Mimi kwa sababu ilikuwa nimelala, hasa naamka ndo najiona ile ananivua nguo, ndo maana nikapiga kelele.
Kijana mmoja aliyejulikana kwa majina ya Abdulamin Juma mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni ustadhi na mmoja kati ya maimamu katika Masjidi Swafa huko Gongoni katika shehia ya Kisimama Jongoo kisiwani Unguja ameiacha na taharuki jamii yake baada ya kusadikiwa kutaka kumlawiti mwanafunzi wake usiku wa manane msikitini hapo. KTV TZ Online tumefika eneo la tukio na kwanza nilitaka kujua ustadhi huyu ni nani na ni mtu wa aina gani katika jamii hii.
Bwana Abdul Amini ni moja katika watoto wetu hapa mtaani na hapa msikitini, na ni mtu ambaye anashughulika sana na vijana katika masuala ya madrasa mbalimbali. Mfano wanakuwa na kikundi chao cha kasida, wanakuwa na kikao cha uradi cha kwenda kusoma katika majumba, na ni mhudumu vile vile katika msikiti katika mambo ya harusi pamoja na khitma zinazofanyika.
Ni kijana hapa hapa mtaani, hilo la kwanza. Lakini la pili, marehemu baba yao alikuwa ni mwanafunzi wake wa skuli. Badala ya hapo kuwa mwanafunzi wake, huyu mtoto ni kwa sababu ni ustazi, akaja akanambia, akaambia na marehemu, hawa watoto wacha niwe nao humu msikitini wasomeshe darsa zamani kabla hatujahama, ndio kwanza wadogo hao. Kaambia basi sio mbaya, utanisaidia ulezi.
Yatosha hayo. Kisa halisi kilikuwaje na ni zipi hatua zilizofuata?
Nilienda Fujoni kule na wanafunzi kama 6. Tukasoma kisomo mbali, tuliporudi ndo mimi nikaenda zangu. Akanambia kwamba siku ya 4 anatuhitaji. Kama kuna uwezekano atamwambia mamangu.
Ulisikika unapiga kelele. Pengine unajua kama ulipiga kelele au hujui.
Najua kwamba nimepiga kelele.
Kitu gani kilikufanya upige kelele?
Mimi kwa sababu ilikuwa nimelala, hasa naamka ndo najiona ile ananivua nguo, ndo maana nikapiga kelele.
Kuna kitu kingine chochote kilichoendelea?
Baada ya mimi kupiga kelele ndo yule kakangu akaamka naye akaniacha. Ingine angenilawiti ingekuwa sijamka. Nijisikia vibaya sana, vibaya.
Kwa nini?
Kwa sababu angenifanya hilo tendo ningeharibikiwa maishani mwangu.
Nimelala usiku nashtuka baada ya mdogo wangu kupiga kelele. Sasa ndo mimi nimeshtuka. Nimekuja juu namkuta amemvua suruali. Yaani suruali ameshaishusha. Sasa mdogo baada ya kuniona mimi nimeshtuka, akamwachia yule, akamwambia haya vaa nguo zako. Sasa mimi nikashtuka nikatoka zangu nje kwanza. Nikafanya kama lile tendo sijaliona. Nikatoka zangu nje. Akaniuliza, wewe babu unaenda wapi? Nikamwambia naenda zangu toilet. Kasa lakini nikamuuliza mbona huko mlango umefungwa toilet? Akanambia mlango uko wazi. Nikaenda akaja akatufungulia. Kwa hiyo sote mimi na yule mdogo wangu tukaenda zetu toilet. Baada ya kurudi toilet aka sasa anataka kunifanyia mimi mambo ya kitoto mimi sasa. Mimi ni mtu mzima na mimi tofauti na mdogo wangu. Mimi nikatoka sasa.
Mambo gani ya kitoto alilotaka kukufanyia?
Mara yani ndo anaanza zile issue zake, mara sijui hivi na hivi, sasa sijui rudi ndani uje ulale nini. Mimi nikaona huyu mazali ameshaanza vile, hapa pana kitu hapa. Kwa hiyo mimi nikatoka, nikamwachia, nikakaa kwanza, nikatoka nikaja zangu huku nyumbani sasa saa 8 usiku hiyo. Nikaja zangu nyumbani nikatulia. Nikatulia, nikatulia, nikaja zangu huku. Hasa yeye akatoka yule akaja kunitafuta. Alifikiria kwamba nimetoka nimekuja zangu kuita watu au kunini ile. Hasa yule woga wake sasa ndo ukamfanya kwamba vile akalala mbali na yule mdogo wangu. Yani mdogo wangu alilala kama kule, yeye akaja akalala, alihofia kwamba mimi nitakuja na watu kwenda kuita. Lakini mimi nikafanya busara kwa sikwenda kuita watu sababu nilikuwa usiku, kwa nikaona tabu pia kwenda kugonga watu nyumbani. Nikaingia mule nyumbani, kaka yangu alikuwa yuko mmoja, kaka yangu hivi, akanifungulia mlango akanambia mbona saa hizi? Nikamwambia nini hujaaga kana? Nikamwambia narudi saa 8. Yani nikamzuga ili asijue kwamba ni nini, lakini kumbe sikwenda, sikutoka siku kuna ndo nimekimbia zangu huku. Nikaingia mule ndani nikatulia. Mungu nikajalia. Sasa baada ya kutulia muda mfupi nikapita kama tena hapo nikuelekea saa 9 humo. Nikaja nikaingia humo ndani nikamkuta wamesleep sasa. Nikaona bora mdogo wangu nimwachie, yani aendelee, wacha nimwachie, nisimchukue, lakini wacha nimwachie kwa sababu mazali amelala, huyu itakuwa ameshaingia woga kwamba mimi nimeenda kuita watu, kwa hiyo atakaa faa na yeye. Mimi nikaenda zangu nyumbani nikapumzika. Asubuhi sasa ndo natoka namkuta zangu hapo. Sasa mimi asubuhi naelekea nyumbani huko ninakoishi sasa, huko ninakolala, yani Mwero huko.
Mamangu ndo ananiuliza, wewe mbona hivi leo, mbona sikuelewi elewi? Nikamwambia hakuna tatizo, ndugu yako yuko wapi? Hii glasi yangu ilikuwa niliacha msikitini baada ya ile kulala kukimbia, sababu niliacha viatu, niliacha shati, nikaacha na hii glasi yangu. Kwa hiyo akaniambia glasi yako iko wapi? Nikamwambia glasi yangu iko mjini, atakuja nayo ndugu yangu. Nikamzuga kwanza naye mama. Lakini baada ya kumzuga, tabidi sababu mama ni mama tu, akanielewa tu kama kutakuwa kuna jambo. Akaniambia rudi mjini, kamchukue ndugu yako uje naye. Sababu kuja mjini zangu ndo nikamkuta huyo Abdul Amin pamoja na yule mdogo wangu amekaa zangu hapo. Hasa yule Abdul Amin akanambia, wewe babu jana ulikuwa uko wapi? Nikamwambia mimi jana nimetoka nimeenda zangu kulala zangu nyumbani. Sasa mbona hujaniambia sijui nani na nini? Akawa anazuga sasa, lakini pale mimi nikaondoka, nikamwambia sikiliza sasa. Mdogo wangu akachukua vitu vyangu akanitilia mkobani mwangu, mimi nikaondoka, naye mdogo wangu akamwachia akaenda zake nyumbani. Tukaja zetu nyumbani, tukamuelezea lililotokea kama hivi ninavyokuelezea, ndo naye tukamuelezea.
Saa 8 za usiku ndani ya Masjidi Swafa Gongoni katika shehia ya Kisimama Jongoo mjini Unguja, ustadhi ataka kumlawiti mwanafunzi wake. Hili si jambo la kawaida. Nimemtafuta kijana huyu ajulikanaye kwa majina ya Abdul Amin Juma, na kwa bahati alikuwa nyumbani asubuhi hii nilipomtafuta.
Wala analosema kwamba kuvuliwa nguo, mimi nilisikia kwa mtu ambaye kanipigia simu anaitwa Maalim Haji. Bwana we, mbona mama mtu kanipigia simu hasira, matusi, vilio. Anasema bwana watoto wake umewafanyia tendo baya. Mimi nikamwambia tendo baya. Akanambia he, nikamwambia mimi mwenyewe kashanipigia simu na kanambia sasa hivi anakuja na maaskari na kila kitu. Lakini mimi nipo nyumbani, nimemwambia nipo nyumbani. Tayari. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri waje nao maaskari ili nilijue zaidi undani kuna nini. Naam. Lakini hilo swala la kuvuliwa suruali halijatendeka. Billahi alaikum, halijatendeka. Mie kwangu mie sina kinyongo na msikiti. Wallahi billahi nasema sa. Na kwa hiyo kocha kusema hayo maswala mimi namjua. Ni kila wakala. Akisikia kitu yeye hunyanyuka juu moja kwa moja kusema. Hilo ni kitu chake cha kawaida sana. Kwa hiyo mimi nilivyosikia hivyo wala sija panic sana, kwa sababu najua ni mtu wa kila wakala, sio mtu wa kukitafuta ile swala akalijua undani liko hivi la. Kwa hiyo nakasema huyu mtu ndio hivyo tumefukuza siku. Ile swala mimi limeniumiza. Na kama mie ambayo hadhi yangu ndani ya jamii alhamdulillah inajulikana. Nashiriki visomo, nasomesha madrasa, nasomesha watoto ndani ya msikiti huo, naswalisha. Kwa hiyo doa liko upande wangu limenichafua sana. Tena sana sana sema. Lakini mimi nilikuwa ninataka wafanye uchunguzi, wafike kwenda mpaka hospitali, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nimewekwa njia panda, msema kweli pesa Mungu. Sijajua kauli iliyotumika kwamba huyu mtu kafanywa ama alitaka kufanywa.
Tunazungumzia kuvuliwa suruali, uchunguzi gani unaweza ukachukuliwa unafikiri?
Kwa hapo kiasi fulani hamna, lakini mbona ilivyotamkwa msikitini kama huyu jamaa kafanya tena alitaka kupigana naye.
Yote haya yanamkuta kijana ambaye ni mwanafunzi kwa maalimu wake aliyemwamini ndani ya msikiti. Ndipo nilipopenda zaidi kujua hatua zilizofuata kwa kijana huyu kulingana na uzito wa tukio hili.
Kama ni kiongozi mimi hapa, ilipofika wakati wa swala ya Ishai, ilibidi nisimama mbele ya waumini, nikawaambia wasubiri kidogo kama dakika 5, nina taarifa ambayo ilitokea kuhusu huyu kijana. Pale pale tukaamua maamuzi yangu kwamba tumfukuze ndani ya msikiti na tupe zile funguo ambazo alikuwa akizitumia katika huduma zake alikuwa akizifanya hapo.
Kama mzazi nasema kwamba sheria ichukue mkondo wake, yani ichukue ile nini yake ya kumdhibiti huyu, yani kukomesha huu uhalifu ambao kwa unatokea, kwa sababu kuna mawili au kuna matatu. Kwanza, kanidhalilishia wanangu, hawa ni watoto mayatima, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kaudhalilisha uongozi wa msikiti. Kitendo kilichofanyikana ndani ya msikiti si kitendo kizuri.
Na kwa sababu tumezoea sisi Wazanzibari ukitolewa taarifa kama hivi na nini na nini, kwa sababu wao kuna mmoja hapo kanambia Omar, anambia ma babake mkubwa voyo. Namwambia hata kama mkubwa, sisi tayari tutafuata vyombo vya sheria tutoe taarifa. Yeye kama mkubwa, lakini sisi mkubwa pia tuna Mungu, ndio tunamtegemea zaidi, lakini wacha tufate sheria inavyotuambia.
Kwa mujibu kwa huyu alofanya kitendo hichi, mimi naona bora achukuliwe hatua ili apate aonywe, yani achukuliwe hatua, akapelekwe kama apelekwe polisi, achukuliwe hatua ambayo yoyote ambayo ya kutisha kidogo, kama hata pengine atakuwa ataacha au atazidi, lakini bora achukuliwe hatua, isiachwe, kwa sababu atapoachwa itazidi kuendelea hii hali, na ndio yupo hapa mtaani, hatujui anafanya nini, watoto wetu ndo hapo na anasomesha na mara anaenda huku mara anaenda huku. Kwa hiyo nahisi mimi ichukuliwe hatua, juu hatua serikali ichukue mkondo wake na ichukuliwe hatua, achukuliwe hatua, kusema kweli achukuliwe hatua, kutokana na maana kuchukuliwa hatua itazidi kuendelea hii hali.
Wananchi waliokuwa karibu na hili ambalo wameliona, sisi tunaomba watupe taarifa upesi ili tulifuatilie na sisi tulipeleke kunakohusu ili lichukuliwe hatua zaidi, kwa sababu kwa tukio hili la kutaka kumlawiti mtoto ni jambo kubwa sana ambalo sasa hivi limetanda. Vyombo vingi vya habari vinakemea kuhusu hili, si jambo zuri kwa kweli.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.